Ya leo hii katika imani na dini zetu, ukiwakuta Wakristo wanawaita Waislamu makafiri, hali kadhalika nao Waislamu ukiwakuta nao wanawaita Wakristo makafiri. Swali ni hili, je, kafiri wa kwanza mbinguni na duniani, je, ni Wakristo ama ni Waislamu? Ndugu zanguni katika imani, tunapokwenda kuangalia hili neno kafiri, ukweli hili neno kafiri ni neno lenye asili ya Kiarabu, sio neno lenye asili ya Kiswahili. Na hili neno kwa sababu ni neno lenye asili ya Kiarabu, maana yake ni mpinzani. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa kafiri, hajamtukana bali amemuita mpinzani. Sasa leo tutakwenda kuangalia mpinzani wa kwanza mbinguni na duniani. Je, ni Wakristo ama Waislamu? Sasa tuanze kuangalia, tukiangalia na kujifunza, je, kafiri wa kwanza sasa ni nani? Na tuanze kupitia kwenye maandiko matakatifu ya Biblia katika ile Ezekieli sura 28 kuanzia aya 14 hadi aya ya 18. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasemaje? Ezekieli sura ile 28 anzia aya 14 hadi aya ya 18. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasemaje? Maana tunataka tufahamu, je, huyu mpinzani alianza kupingana kuanzia mbinguni mpaka hapa duniani, je, ni akina nani? Twende soma.
Katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 14, maandiko yanasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
Twende. Sasa maandiko matakatifu ya Biblia yanaanza kusema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, twende,
ufunikae, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
hata nilikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Sasa hapa pametumika lugha ya picha ili uweze ukaelewa. Anaposema juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, haina maana kwamba ni mlima hii tunaizoea, hapana. Hapa inamaanisha ni mbinguni. Kwa hiyo huyu kiumbe ambaye Biblia imeanza kutueleza alikuwa akiitwa kerubi, tena ufunikae, yeye alikuwa akiishi mbinguni. Twende soma msomaji.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Kwa hiyo ametembea huko na huko katika mawe ya moto. Sikiliza niwaambie, huyu kiumbe alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya mawe ya moto, alikuwa haungui. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye aliumbwa kwa moto. We mwanadamu mwenzangu unanisikiliza hapa pamoja na msikilizaji, ni ukweli kabisa, wezi ukatembea katika mawe ya moto hata kidogo, maana asili ya mwanadamu yeye ameumbwa kwa udongo, na kwa sababu umeumbwa kwa udongo, wezi ukatembea juu ya mawe ya moto. Huyu kiumbe yeye aliumbwa kwa moto. Ili nikuonyeshe namna ambavyo aliumbwa kwa moto, ndio maana alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya mawe ya moto. Msomaji, katika hiyo Ezekieli, soma, rudi nyuma kidogo, anzia aya 13, soma aya 13, twende soma msomaji.
Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Twende.
akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shahamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako.
Hakiki, yakuti, manjano, almasi, zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti na yakuti samawi na zumaridi na baharamani. Twende. Bas, inatosha. Kwa tunaona namna ambavyo huyu kiumbe alivyoumbwa kwa madini yenye thamani. Leo Tanzania hii Kuna madini yanayopatikana kule Arusha yanaitwa Tanzanite. Hayo ni madini bora na yenye thamani kuliko madini yote duniani. Lakini angalia hapo, hayajatajwa bado, ni feki. Ina maana kwamba huyu kiumbe yeye aliumbwa kwa madini yenye thamani sana. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya mawe ya moto. Hayo mawe ya moto ndio hiyo mawe tuliyosoma hapo, hakiki samawi, baharamani, almasi na kadhalika, kazi ya matari yake. Tuendelee kusoma pale ulikosha msomaji. Sasa
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
ulikuwa mkamilifu tangu katika njia zako,
tangu siku ile ulipoumbwa,
tangu siku ile Mungu alipokuumba.
hata
Nisikilizeni mkutano huu, mnaonisikiliza na kuniangalia, hakuna chochote Mungu alichokiumba kilikuwa na kasoro. Mungu aliumba kila kitu kilikuwa kikamilifu. Maana mara baada ya kuumba katika Mwanzo 1 aya 31 Mungu akasema, tazama kila nilichokiumba kilikuwa chema, tena chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Mungu aliumba kila kitu kilikuwa ni kikamilifu. Mwanadamu alikuwa ni mkamilifu, wanyama walikuwa ni wakamilifu, chochote kile kilikuwa ni kikamilifu. Hata malaika wa mbinguni nao waliumba katika ukamilifu. Twende soma.
uovu ulipoonekana ndani yako,
Hata uovu ulipoonekana ndani yako, twende.
kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu.
Sasa maandiko yanasema huyu kiumbe kwa wingi wa uchuuzi wake watu walimjaza udhalimu. Je, ni mwanadamu gani huyu aliyomjaza udhalimu huyu kiumbe, huyu kerubi? Nisikilize muweze kunielewa vizuri. Ni kama wewe unavyonitazama hapa ndugu msikilizaji, na unanisikiliza, ndani ya moyo wako hakuna mtu anayekuja kuujaza udhalimu. Ni wewe peke yako unaamua kwenda kuiba, unaamua kwenda kuwa mlevi, unaamua kwenda kuwa mzinzi, unaamua kuwa muongo. Yaani wewe mwenyewe kwa uchuuzi wako, kwa tamaa yako ukaamua kuwa kama unavyotaka kuwa. Twende soma msomaji.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto.
Twende. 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 Twende mpaka ya 18.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
Sasa nisikilize. Cha kwanza alichoamua kupingana na Mungu huyu kiumbe, sababu ya kwanza, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema moyo wake uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Sio cha kwanza, sababu ya kwanza hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao akajilinganisha na viumbe wengine, akajiona yeye ni mbora zaidi hata ya malaika wengine. Kiburi kikainuka kwa sababu ya uzuri wake. Ndivyo ilivyo leo hii, hata kuna baadhi ya wanadamu mioyo yao imeinuka eti kwa sababu ya uzuri na umbo ambalo Mungu amekupatia. Wengine viburi vikainuka kwa sababu ya mamlaka waliokuwa nayo. Wengine viburi vikainuka kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi waliokuwa nao. Wengine viburi vikainuka kwa sababu eti ya elimu. Sababu ya kwanza ya huyu kiumbe kuamua kuwa kupingana na Mungu, moja, moyo wake uliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Twende soma.
umeiharibu hekima yako kwa
Ameiharibu hekima yake kwa sababu
sababu ya mwangaza wako.
basi. Sasa hiyo sababu ya kwanza, lakini bado jibu hatujalipata. Huyu kafiri wa kwanza mbinguni na duniani, je, ni Wakristo au ni Waislamu? Isaya sura 14 aya ya 12 hadi 16. Twende soma.
Katika kitabu cha Isaya
Twende Isaya 14
14 anasema
aya ya 12.
12, Biblia inasema,
Twende.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokataliwa kabisa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
Sasa Biblia inaposema aliwaangusha mataifa, haina maana kwamba ni kukuangusha kama unavyofahamu. Inaposema jinsi ulivyoangusha mataifa, ina maana kwamba namna alivyodanganya ulimwengu wa wanadamu, akawaangusha katika ulevi, akawaangusha katika uzinzi, akawaangusha katika ibada za sanamu, akawaangusha katika kula na kunywa, akawaangusha katika umizimu, akawaangusha katika uongo. Ndio maana Biblia inasema hivi, jinsi ulivyowaangusha mataifa katika uongo. Twende soma.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Naye akasema moyoni mwake,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Sikiliza. Kwa hiyo sababu ya pili ya hiki kiumbe kuamua kupingana na Mungu, akasema atainua kiti chake kupita vimo vya mawingu. Hivi aliposema kwamba atainua kiti chake, maana yake ni nini? Hii ni lugha ya picha, uweze ukaelewa. Kiti kinawakilisha mamlaka. Mfano kile kiti anachokalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mwanadamu yoyote anayeruhusiwa kukalia kile kiti, awe baba yake, awe mama yake, awe mume wake, yoyote yule haruhusiwi, maana kile kiti ndicho kinachowakilisha mamlaka aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hiki kiumbe kinaposema atainua kiti chake kupita vimo vya mawingu, ina maana kwamba anataka awe na mamlaka makuu kuliko Mungu.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini.
Twende soma. Twende soma mpaka ya 16.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Atapaa kupita vimo vya mawingu. Twende.
nitafanana na yeye aliye juu.
Sikiliza sababu ya tatu ya kuamua kupingana na Mungu. Anasema atafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu.
Sasa atafanana na Mungu kwa sura au kwa jinsia? Je, anafanana na Mungu kwa namna gani? Anafanana na Mungu kwa namna hii. Kama Mungu anaabudiwa, na yeye anataka aabudiwe. Kama Mungu ana siku yake ya ibada, na yeye anataka awe na siku yake ya ibada. Kama Mungu ana mitume wake na manabii, na yeye anataka awe na mitume wake na manabii wake. Kama Mungu ana malaika, na yeye anataka awe na malaika. Huko ndiko kufanana na Mungu. Kama Mungu anaabudiwa, na anataka aabudiwe. Kwa hiyo ziko sababu kuu tatu huyu kiumbe akaamua kupingana na Mungu. Jambo la kwanza, alitaka kufanana na Mungu. Mbili, kiburi kikainuka kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao. Tatu, sababu ambazo hizi zikamfanya akapingana na Mungu. Lakini bado jibu hatujalipata. Huyu kafiri wa kwanza mbinguni na duniani ni nani? Lazima tumfahamu. Ukiwakuta Wakristo wanawaita Waislamu kafiri, Waislamu nao ukiwakuta wanawaita Wakristo makafiri nao. Je, huyu kafiri wa kwanza mbinguni na duniani ni nani? Ufunuo 12 aya ya 7
Katika Ufunuo 12:7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
hadi ya 9. Twende sasa. Biblia inatuambia kulikuwa na vita mbinguni. Vita vya kwanza kupiganwa ni hivi, na havikupigana katika hii sayari dunia, vilianza mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Sio vita vya kutumia makombora, sio vita vya kutumia mabomu, sio vita vya kutumia madege ya B-52, no. Ni vita kati ya wema na ubaya. Ndio maana Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Twende soma msomaji.
Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Twende.
Yule joka naye akapigana nao.
Sasa Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana. Biblia inaposema Mikaeli, maana Mikaeli, Mika ni nguvu, Eli Mungu ni Kiebrania hicho. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ikapigana na yule joka. Twende soma.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hawakushinda. Twende soma.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Twende. Basi. Kwa hiyo kafiri wa kwanza mbinguni na duniani sio Waislamu. Kafiri wa kwanza mbinguni na duniani sio Wakristo, bali kafiri wa kwanza mbinguni na duniani ni Shetani aliyepingana na Mungu, akataka afanane na Mungu, kiburi kikainuka, akataka aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa, akataka awe na mitume wake kama Mungu alivyokuwa na mitume wake. Kwa hiyo Shetani yeye akapingana na Mungu kuanzia mbinguni mpaka katika hii sayari dunia. Nisikilize ndugu wasikilizaji na watazamaji popote pale mnaponitizama na kunisikiliza. Hata wewe unanitizama, hata wewe unanisikiliza, unaweza ukawa kafiri. Unaweza ukapingana na Mungu. Kama Mungu anasema usizini, ukawa mzinifu, wewe ni kafiri. Haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muislamu. Kama Mungu anakataza ulevi, ukawa mlevi, wewe ni kafiri. Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni Muislamu. Kama Mungu anakataza kuabudu sanamu, ukaabudu sanamu, haijalishi wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu, wewe ni kafiri. Sikiliza, jiweke katika mizani ya neno la Mungu. Je, wewe au mimi unapingana na Mungu kwa lipi hilo? Uende kawa unapingana na Mungu kwa uongo. Uende kawa unapingana na Mungu katika ibada. Uende kawa unapingana na Mungu katika mavazi na muonekano wako. Uende kawa unapingana na Mungu katika uzinzi na ulevi. Je, wewe unapingana na Mungu kwa lipi hilo? Sasa baada ya kuona na kutambua ya kwamba kumbe kafiri wa kwanza mbinguni na duniani ni Shetani, katika hiyo Ufunuo sura 12 soma aya 12, maneno ya haki ya Mungu yanasemaje?
12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
Tende. Kwa hiyo
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
ole, tende, tende, tende. Sasa baada ya Biblia kutuambia shetani akatupwa, akashuka, katolewa mbinguni, akashuka, Mungu akatoa tangazo la heri mbinguni. Mungu akatoa tangazo la ole hapa duniani. Akasema heri mbingu na nchi, lakini ole wa nchi na bahari na vyote vilivyomo, maana mshitaki wenu Ibilisi ametupwa katika hii sayari dunia. Na kwa sababu amekuja katika hii sayari dunia, anajua ya kwamba ana wakati mchache aangamizwe. Na kwa sababu shetani ambaye ndio mpinzani wa kwanza mbinguni na duniani hapa, akaendeleza pambano, akawadanganya watu, watu wakaanguka katika dhambi, watu wakaanguka katika uasi. Ndio maana leo watu mauaji ni mengi, ndio maana ubakaji ni mwingi, ndio maana ufiraji na ulawiti ni mwingi, ndio maana uzinzi ni mwingi, ndio maana ulevi ni mwingi, ndio maana matukano ni mengi. Nisikilize, hii yote ni kazi ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu anajua ana wakati mchache aangamizwe. Wewe unapolala, yeye halali.
Nisikilize, wewe unapojifanya ni mwerevu, yeye ni mwerevu kuliko zaidi yako. Usalama wako, usalama wangu ni kutoa maisha yako kwa Mungu. Ndio maana hii mikutano imekuja kwa ajili yako hapa Songea. Ufanye maamuzi ya kumgeukia Mungu aokoae na kuumba. Sasa ndugu zanguni katika imani, mafunuo ya Qur'ani tofauti na mafunuo ya Biblia juu ya chimbuko la shetani. Mafunuo ya Qur'ani yanamsemea sema shetani Mungu alimuumba na kumweka katikati ya wanadamu ili awatie wanadamu mtihani. Ndio maana tunaposoma ile Qur'ani sura ya 51 aya ile ya 56, msahafu wa Qur'ani unasemaje? Twende soma.
Aya anasema, sikuwaumba majini na watu ili wapate kuniabudu.
Twende. Sasa anasema sikuwaumba watu na majini wapate kuniabudu. Unaweza ukaniuliza Ustadhi Chami, mbona hapa shetani hajatamkwa? Maana Qur'an inasema hatukuomba watu na majini ili wapate kutuabudu. Nisikilize nikwambie, swali ni hili. Je, majini ni mashetani na mashetani ndio majini? Ndugu zangu ni katika imani, leo tunataka niwaonyeshe, je, kweli majini ni mashetani na shetani ndio jini? Twende soma 18 Qur'ani aya ya 50 inasemaje?
Na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu,
Nakumbukeni tulipokumbuka tulipomwambia malaika wamsujudie Adam,
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
isipokuwa Ibilisi alikuwa wapi? Miongoni mwao. Sasa hapa tunataka tuangalie, je, shetani ambaye ni Ibilisi, nyoka aiudanganyaye ulimwengu, je, huyu ndiyo majini? Maana leo utasikia mtu anasema bana, mimi leo nina jini langu linanikumbusha kwenda kufanya ibada, nina jini langu haliniruhusu kuchafuka, nina jini langu. Swali ni hili, je, majini ndiyo mashetani na mashetani ndio majini? Maana leo tunataka tumweke wazi huyu kafiri, huyu mpinzani dhidi ya Mungu, akaja akatuingiza katika dhambi na uasi. Sasa ndugu zangu mnaonitizama, katika imani na dini zetu kuna kitabu tunachokiamini, hasa katika imani ya wapendwa ndugu zangu Waislamu, kitabu kinachoitwa Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa ule wa 31, ile paragrafu ya pale mwisho. Sasa hiyo nitamwomba msomaji wangu akisome kwa ufasaha ili tuweze kufahamu, je, kweli mashetani ndio majini na majini ndio mashetani? Twende soma kwa ufasaha msomaji.
Anasema, katika safari yako ya kuelekea Taif
Twende. Katika safari yake ya kurejea toka Taifu, huyu ni Mtume Muhammad akiwa ametokea Taifu. Twende.
ndipo walipomjia majini
Ndipo walipomjia majini wakasilimu, yani wakawa Waislamu.
wakasilimu,
Twende.
kama inavyoonesha aya ya sura ya 72.
Kama inavyoonyesha katika Qur'ani ile sura Qur'ani sura 72 ambayo inaitwa surati jini, yani sura ya majini. Twende.
Majini ni viumbe vyepesi vinavyokaa angani,
Kwa hiyo majini ni viumbe wepesi wanaokaa angani,
havina viwiliwili.
havina viwiliwili. Twende.
Kwa hiyo haviwezi
Haviwezi kuonekana kwa macho.
kuonekana na wanadamu,
Twende.
ila
Badilisha.
vinapojibadilisha kwa umbo lenye kiwiliwili, na vina uwezo huo wa kujibadilisha kwa sura ya kuweza kuonekana.
Twende. Twende. Twende soma.
Wao
Majini,
na majini wana asili moja.
yani kwa hiyo mashetani, yani mashetani, shetani na majini wana asili hii, yani ni kitu kimoja, ni majina tu yanatofautiana, lakini kiutu hiki Msomaji, kwani wewe unaitwa nani?
Moja. Naitwa Ayubu.
Ayubu.
Naam.
Mke wako anakuita nani? Si mume wangu. Sasa yote ni majina. Ni kama vile unavyosikia shetani. Shetani ni jina lake, majini ni jina lake.
Sawa.
Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia mimi nina jini langu, aha, anakuambia mimi nina shetani langu. Na jini langu linanikumbusha kwenda kufanya ibada, sio kufanya ibada ya Mungu. Maana sema nitafanana naye aliye juu. Yaani kama Mungu anaabudiwa, shetani naye anataka aabudiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni tambua, elewa, majini na mashetani wana asili moja. Sasa kama majini na mashetani wana asili moja, ni kitu kimoja. Sikiliza kile ambacho Qur'ani inavyotuambia katika ile Qur'ani sura 37 aya 158 inasemaje? Twende soma.
Aya ya 158 nasema, na wameweka nasaba baina yake na majini, wakisema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Twende. Twende. Basi sasa wanadamu wameweka nasaba baina yao na majini, wakasema majini ni watoto wa Mungu. Nasaba maana yake ni nini? Nasaba maana yake ni undugu. Kwa wanadamu, baadhi ya wanadamu wameweka nasaba baina yao na mashetani, wakaweka uhusiano wao na mashetani. Na kweli kabisa leo utaona watu wanafanya ibada za mashetani, kutoa makafara kwa mashetani. Shetani akaendeleza uasi kutoka mbinguni mpaka hapa duniani. Swali linakuja, baada ya watu kuweka nasaba baina yao na mashetani, Mungu akasemaje? Mungu akatoa tangazo hili katika Yohana sura ya 8 aya 44 inasemaje?
Biblia inasema, nanyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Tende. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Tende na tamaa.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Tende.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Asemapo uongo.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa hiyo asema
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzifanya. Tamaa za uongo, tamaa za ufisadi, tamaa za uzinzi, tamaa za ulevi, tamaa za mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Watu walipoamua kuweka nasaba, undugu baina yao na mashetani, Mungu akatoa tangazo akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Leo angalia katika ulimwengu huu, hata hapa Songea, watu tamaa za uovu, tamaa za maasi zimeshamiri, tamaa za ulevi, tamaa za uongo, tamaa za uzinzi, tamaa za ambazo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu akatoa tangazo, na kwa sababu Mungu alitoa tangazo, wanaokubaliana kuweka undugu baina yao na shetani, siku ya kiyama ni jehanamu ya moto. Ila wale ambao watakaomkubali Mungu wakatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, siku ya kiyama wao watahesabiwa haki. Lakini utauliza, Ustadhi Chami, ni kwa namna gani basi naweza kumshinda huyu shetani? Ufunuo 12:11 napomaliza. Ufunuo 12:11 soma.
Katika Ufunuo sura ya 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Tende. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
nanyi mkaao humo. Ole wa nchi.
Nimekwambia Ufunuo 12:11.
12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda Hata kufa.
Twende. Na kwa neno la ushuhuda. Basi sasa siri ya ushindi juu ya huyu shetani, maana pambano ni kubwa na amekuja katika ulimwengu huu, pambano linaendelea. Anasema siri ya ushindi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Siri ya ushindi, neno la Mungu lisipungue katika maisha yako. Ndio maana Zaburi 119 aya 11 neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Swali ni hili, moyoni mwako umeweka nini? Jaza neno la Mungu, shetani hatapata nafasi, majaribu hayatapata nafasi.
Amen.
Jioni ya leo nawahimiza, nawasisitiza, turuhusu damu ya mwana kondoo itawale katika maisha yetu. Mungu na wabariki. Mungu awaangazie nuru ya uso wake katika jina la Masihi aliye Mwokozi wa ulimwengu huu. Amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.